Ijumaa Aprili 9, 2021. Jina langu ni Zawadi Machibya na hii ni Sauti ya Rhapsody. Inatokana na tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu iitwayo Rhapsody of Realities. Hutayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Ni mafundisho ya neno la Mungu. Yamewabariki wengi, yamewafungua wengi na wengi wamekuwa kiroho, kwani wamefanikiwa kuiweka imani yao kwenye matendo kila siku kutokana na mwongozo wa mafundisho haya. Mpaka sasa yako katika tafsiri ya lugha zaidi ya 3,000 duniani. Yameshasambazwa kwa mabilioni ya watu baada ya Biblia. Tafsiri za lugha nyingine bado zinaendelea. Ni mafundisho yanayojenga ufahamu zaidi wa siri za neno la Mungu. Pamoja na haya, pata muda wa kusoma na kujifunza mwenyewe neno kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu yu pamoja nasi leo tena, tayari kudhihirisha hekima yake na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema neno litendalo kazi kutoka kwa Mungu. Neno letu la msingi leo linatoka katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 4. Nalo linasema, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Mstari wa neno letu la utangulizi ni majibu ya Bwana kwa moja ya majaribu kutoka kwa Shetani, na linatoa ufahamu muhimu na wa kipekee kabisa wa jinsi ya kulitumia neno. Kimsingi, kile ambacho Yesu alikisema ni kwamba mtu hawezi kuishi kwa mkate peke yake, lakini kwa kila neno, rema kwa Kigiriki, la Mungu. Hakuwa anarejea maandiko logos tu kutoka kwa Mungu, ambayo ni kweli yote ya Mungu kwa ujumla wake, likibeba neno la Mungu lililofunuliwa linaloelezea uwazi mawazo yake, tabia yake, mipango, makusudi na uhalisi wake kama Mungu. Lakini rema kwa upande wake ni neno kutoka kwa Mungu linatamkwa wakati huo na li hai kutenda kazi maalum kwa mtu, kwa lengo maalum kwa mtu huyo na kwa wakati maalum. Japokuwa jambo linaweza kuwa limeandikwa katika maandiko, huenda usiweze kuliishi kama hulijui au kama hutalifanya liwe lako binafsi, kwamba limeelekezwa kwako. Kile ulicho nacho katika maandiko ni logos ya Mungu, maandiko ya kweli ya Mungu kwa ujumla wake. Lakini unaishi kwa kila neno linalounda hiyo kweli kwa ujumla wake, ambalo limeelekezwa kwako katika sasa ya maisha yako, au kila neno ambalo Roho wa Mungu anakuhudumia wewe kwa ajili yako binafsi wakati huo. Hii ndio maana unabii ni muhimu. Unapopokea unabii wa neno, unakubariki kwa sababu huo ndio unaohitaji kwa wakati huo. Kwa mfano, unaweza ukawa kwenye nyakati za hatari na ghafla ukapokea neno kutoka kwa Bwana akisema, mimi nipo pamoja nawe siku zote. Rejea Mathayo sura 28 mstari wa 20. Sasa maneno hayo yaliandikwa katika maandiko miaka mingi iliyopita, lakini yanakuwa rema wakati Roho wa Mungu anayaleta kwako kwa wakati huu, yaani sasa ya maisha yako, katika hali yoyote unayopitia. Maneno hayo hata yakiwa mafupi kwa ufupi wake, yamejaa uzito na yanathibitisha tena na tena kujitoa kwa Mungu kwako na kwa ajili yako. Yu pamoja nawe, na kwa sababu hiyo umeshafanikiwa na kukamilisha. Umetiwa nguvu, umeimarishwa na kuvuviwa nguvu ya ushindi. Maombi. Mpendwa Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa neno lako hai unalolitamka kwa wakati na linalotenda kazi, linalonijia kupitia Roho wako. Wakati najifunza na kutafakari juu ya kweli ya kiungu katika maandiko. Neno lako linaniweka juu na kunifanya mtawala wa hali hizo na kunisababisha nisonge mbele kwa ustawi wa kila kitu. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 na kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.